Mujibu wa tangazo lililotolewa na waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, ambalo alilitoa katika mkoa wetu wa Arusha, likionyesha tarehe na mipaka ya vijiji na mitaa juu ya mchakato wa kujiandikisha na hatimaye kwenda kufanya uchaguzi Novemba 27. Wananchi wa mkoa wa Arusha tumepewa siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20. Na kwa mafanikio makubwa Daktari Samia katuongoza katika kuzindua daftari la kujiandikisha ili tuweze kuwapata viongozi wazuri watakaoweza kutufaa kusimamia usalama wa vijiji vyetu na mitaa yetu, maendeleo ya vijiji vyetu na mitaa yetu, hatimaye na amani ya mitaa yetu. Kwa hiyo katika hizi siku 10 ambazo leo rais wetu ametuzindua katika mkoa wa Arusha, tayari rasi ameshajiandikisha, ikiwa ni ishara ya watu wote wakiwepo na watendaji kuhakikisha wamepata nafasi ya kutumia haki yao ya msingi ya kujiandikisha ili tuweze kupata haki ya kuchagua viongozi tunaotaka. Kuna mtu anaweza akajiuliza swali, mimi na kitambulisho cha taifa au cha mpiga kura, kwa nini kajiandikishe kwenye daftari tena? Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuwachagua, ni wananchi wanaokaa kwenye eneo husika kumchagua kiongozi wao. Na ndio maana tuna daftari linalokutaka wewe ukajiandikishe kwenye mtaa wako, kijiji chako au kitongoji chako, ili upate uhalali wa kuchagua viongozi akiwemo mwenyekiti na wajumbe wake katika mtaa husika au kijiji husika. Kwa hiyo pamoja na kwamba una kitambulisho cha mpiga kura, lakini hii ni fursa adimu na muhimu ya kujiandikisha ili uweze kumpata kiongozi wa kijiji chako. Kama unahitaji maendeleo ya barabara, unahitaji maendeleo ya maji, unahitaji maendeleo ya umeme, na unajua kabisa kwamba unahitaji usalama katika kijiji chako au mtaa wako, ni wakati wako. Na ndugu zangu, mabadiliko hayaanzi juu. Usisubiri kumchagua diwani, kumchagua mbunge na rais ndio kaona umeingia kwenye uchaguzi. La hasha. Tunapowachagua wenye viti wa mitaa na vijiji, watu wazuri, watu waadilifu, watu wenye ahadi za kweli na wanatekeleza, watu waaminifu wasiojihusisha na madawa ya kulevya, watu ambao si sehemu ya majambazi, wakapata nafasi hiyo, maana yake tayari utaleta chachu katika ngazi ya kata, kwa kuwa kwenye kata utakuwa umempa nafasi yule diwani kupata viongozi wanaoleta hoja za wananchi kwenye baraza la kata, na yeye atakuwa na ujasiri wa kwenda nazo kwenye baraza la halmashauri, na hatimaye mbunge atakuwa na ujasiri wa kupeleka kwenye bunge la jamhuri, na mwisho wa siku nchi yetu yote inakuwa na viongozi wazuri, waadilifu na waaminifu. Tukipuuzia katika ngazi za mitaa na vijiji ambako serikali ya Daktari Samia imeleta pesa nyingi sana, tutajikuta pesa zinakwenda na zinaliwa. Tawapa mfano mmoja mdogo tu. Leo asubuhi nimepokea simu ya mwananchi ambaye anajenga shule moja katika mkoa wetu wa Arusha, lakini katika ujenzi wake wa hiyo shule kajenga tangu mwaka jana, hajalipwa pesa yake, na zile fedha zimetumwa na Daktari Samia kwenda kwenye ngazi ya chini ili wajenge shule yao, ya shule ya sekondari. Matokeo yake mratibu wa elimu anamlazimisha yule mhusika ili asaini ampe kwanza hela yake. Tukiwa na viongozi wazuri watasimamia vizuri, na hata wakandarasi, wazabuni na wananchi wanaofanya kazi zao wanalipwa pesa zao kwa wakati.